Dodoma asubuhi ya leo, kama alivyosema mchungaji wetu Rita, tulikuwa na semina siku mbili pale. Tulianza semina Ijumaa na Jumamosi jana. Tumemaliza semina pale Dodoma. Tumeendesha gari kuanzia saa 9 usiku, tumefika hapa saa 2. Na tumebarikiwa tupokuwa Dodoma, na walioniombea Mungu awabariki. Na nilisema sintaacha kufika kwenye ibada hii maana ni ya muhimu kwangu. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Ninasikia au ninawiwa kuzungumza habari za Yesu kurudi. Nawiwa kuzungumza na wewe habari za mlima wa Mzeituni, somo linalohusu kurudi kwa Yesu. Katika hotuba yake Yesu alikuwa akizungumza na wanafunzi wake baada ya kutoka hekaluni. Walikuwa katika mlima wa Mzeituni na wanafunzi walikuja na swali wakiwa faragani. Hebu fungua na mimi Mathayo 24 mstari wa kwanza. Mathayo 24 mstari wa kwanza. Yesu na wanafunzi wake wakiwa hekaluni, lakini baadaye walienda katika mlima wa Mzeituni. Ishu ya mlima wa Mzeituni inatokana na wakati wakiwa hekaluni. Ndani ya hekalu linaitwa hekalu la pili katika mahekalu yaliyojengwa katika historia ya taifa la Israeli. Hekalu la kwanza lilipojengwa na Sulemani lilibomolewa na mfalme Nebukadneza, mfalme wa Babeli. Likatengenezwa hekalu la pili. Na baada ya kutengenezwa hekalu la pili lilichukua muda mrefu kumalizika, lakini lilitengenezwa kwa ubora sana, na Yesu alipokuja alilikuta hekalu hili. Akiwa hekaluni, Yesu aliangalia watu wakitoa sadaka na akatoa tu tamko kwamba mwanamke huyu ametoa sadaka mjane bora kuliko wengine. Lakini baada ya kutoka hekaluni pakatokea swali. Wanafunzi wakamuuliza Yesu maswali. Tusome mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Walikuwa wanataka wapate kumsikia Yesu anasema nini juu ya ubora wa ujenzi na jinsi ulivyo wa thamani katika utengenezaji wa hekalu lilivyo katika ubora wake. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume utakuta hekalu linazungumzwa katika wakati yule kilema amekaa mlangoni anaomba sadaka, anasema Biblia inasema alikuwa ameketi katika mlango uitwao Mzuri. Ulikuwa ni mlango umenakishiwa na dhahabu. Kona za milango na nguzo za milango zilikuwa ni dhahabu tupu. Sasa wanafunzi walikuwa kwenye hilo hekalu wanamuuliza Yesu, unaonaje? Unaonaje? Unasemeaje hekalu hili? Naye Yesu akawajibu wanafunzi wake kwa kuwajibu katika mfumo wa swali, amyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Akawajibu kwa maswali, lakini akawaonyesha ubora na uzuri wa hekalu mnaouona ninyi, hautasalia jiwe juu ya jiwe. Mstari wa tatu anasema walipokuwa wameketi katika mlima wa Mzeituni. Mlima huu ni mlima wenye sababu nyingi katika Agano Jipya kujiuliza maswali. Ulitumiwa sana na Yesu. Mara kwa mara alikuwa anakuja kwenye huu mlima wa Mzeituni, na hotuba zake nyingi alizitoa kwenye mlima wa Mzeituni.
Lakini pia alipaa kutokea katika mlima wa Mzeituni. Alienda katika huu mlima, mahali pengine unaitwa mlima wa Getsemane. Unaitwa mlima wa Getsemane. Ni huu huu wa Mzeituni, umeota milima, miti ya mzeituni. Mizeituni ni miti inayosadikika, inayotoa mafuta yanayotumiwa kwa sababu ya kuwekea wafalme na makuhani na manabii, na vitu vya hekaluni vilikuwa vinatiwa mafuta kutoka katika matunda ya mti huu wa mzeituni. Kwa shamba la mzeituni lilikuwa ni la muhimu. Kila mara Yesu alikuwa akienda na wanafunzi wake pale. Wakiwa katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wakamwendea kwa faragha. Wakiwa mlimani, kama walimuita pembeni, kama walitaka watu wengine wasisikie. Wakamuuliza wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kurudi au ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Wakiwa na maswali haya, wakiuliza nini na lini na mwisho. Maswali haya yalijibiwa kwa urefu sana na yalijibu mambo ya unabii yaliyonenwa, mambo ambayo hayana budi kutokea na yatakayopelekea Waisraeli kutawanywa duniani. Sasa swali hili wanafunzi walipoulizwa, amyaoni haya, walionyeshwa maandiko, walionyeshwa unabii kwamba haya maandiko ya kubomolewa hekalu yalishanenwa. Tegemeo la imani ya Wayahudi kwenye wakati wa kuomba kwao ndani ya hekalu hili na Mungu kuwajibu ndani ya hekalu hili, wakati wake umeisha. Hawatajibiwa kwa sababu kuna hekalu tena lililojengwa kwa mikono ya watu. Hawatajibiwa kwa sababu kuna jengo zuri. Na bahati mbaya sana, hekalu hili la pili lilikuwa halina sanduku. Hekalu hili la pili. Hekalu la kwanza lilikuwa na sanduku la agano, ambapo ndani yake kulikuwa na zile mbao mbili zilizoandikwa amri 10. Ndani ya sanduku kulikuwa na fimbo ya Haruni iliyochipua. Ndani ya sanduku kulikuwa na ile mana Waisraeli walikula miaka 40. Na juu ya lile sanduku kulikuwa na kerubi wawili, na lilikuwa limetengenezwa kwa gharama ya dhahabu iliyo safi, na kulikuwa hakuna mtu anaweza kulikaribia lile sanduku isipokuwa makuhani peke yake waliotiwa mafuta kwa ajili ya ile sanduku. Bahati mbaya sana, sanduku hilo kwenye hekalu hili lilikuwa hakuna. Na hekalu lilipobomolewa la kwanza, haieleweki lilichukuliwa sanduku au lilipelekwa Babeli au lilifichwa mahali. Hivi karibuni kumetokea taarifa katika taifa la Marekani, taarifa za aina mbili. Moja ni ya kiintelijensia ya kutoka Marekani ya CIA, wakieleza kwamba sanduku limeshaonekana na lipo mahali lililopotea zaidi ya miaka 1000, 2000, miaka 2000 baada ya Yesu, miaka 500 na kama 70 baada ya Yesu, kabla ya Yesu kuzaliwa, na baada ya Yesu miaka 2000 baada ya Yesu kuja.
Kwa hiyo tuna zaidi ya miaka 2000 na zaidi ya 500, 600 sanduku halipo hili, na hakuna aliyekuwa anajua lilipo. Mwanasayansi mmoja wa vitu vya kale anayechimba kutafuta au kutafiti vitu vya kale pale Jerusalem alishawahi kutokea akachimba eneo linalokaribiana na eneo la Calvary, Golgotha. Akienda chini kwa chini ya ardhi, walijikuta wanaingia kwenye pango mwaka 1982 83 kama sikosei. Huyo mwanasayansi wa vitu vya kale anaitwa ndugu Rob something, Rob sikumbuki jina lake la pili, akiwa na wachimbaji wake wali penetrate chini kwa chini waende mpaka kwenye mlima wa Golgotha. Yeye na wale wachimbaji wake walijikuta wameingia kwenye eneo kama pango. Pango hilo ndani yake kuna mtu, na huyo mtu hakuwa kama mtu ambaye anayekaa nje ya ile eneo, ni mtu anaishi ndani ya ile pango. Na ndani ya ile pango pakaonekana hilo sanduku, kwa mujibu wa yule mtafiti. Amen. Na akawapokea wale watu akawaambia, lakini mahali hapa mmefika, sanduku ile haliruhusiwi kutoka leo. Ile waliruhusiwa kutembea na kuliangalia. Na yule mwanasayansi akaweza kuchukua sample ya damu iliyomwagikia kwenye ile sanduku juu ya lile sanduku. Na kwenye ile eneo akagundua kuna mwanya wa mwamba uliopasuka kutoka kwenye lile eneo mpaka juu ya ardhi. Na alipochunguza akakuta pale juu mahali ule mwamba umetobozea, damu ilitiririka kutoka pale juu mpaka kadondokea kwenye lile sanduku. Kwa hiyo alichukua sehemu ya ile damu iliyokauka juu ya ile sanduku akapeleka kwenye maabara ya chuo kikuu cha Yerusalemu kuchunguza hii ni damu ya nani, ni ya kitu gani. Wanasayansi wakamwambia hii ni damu ambayo haiwezi kuwa na uhai, inaonekana imekufa, ni ya siku nyingi. Lakini yeye akasema hapana, nisaidieni kuchunguza, muingie kwenye maabara yenu muiangalie. Walipoingia za maabara wakaikuta ile damu iko hai, lakini ilikuwa na chromosome, wanasema sio chromosome ambayo mwanamke aliyenayo na mwanamume aliyenayo katika uzao. Wakakuta ile damu ni ya binadamu, lakini haina chromosome ya mwanamke, ina tofauti ambayo ilisadikika uhai wake upo bado na inaishi, japo imekaa pale juu ya sanduku zaidi ya miaka 2000. Wakasema haikosi, wale wanasayansi wa Jerusalem University wakasema haikosi hii damu iliyo hai ya miaka 2000 ni ya Masia. Na ukiangalia kimaandiko, lazima wakati agano la kwanza linaondolewa agano la pili liingie, au kuhani lazima akiingia hekaluni alikuwa anaenda na damu na ananyunyuzia kwenye ile sanduku la agano ili kupeleka maombi kwa ajili ya watu wa Mungu walio katika Israeli. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anakufa, damu ilipokuwa imechomwa kwenye msalaba ule na kwenye ubavu wake na ule mkuki ikatiririka na damu na maji, ilipelekea kuteremka ile damu. Kumbe lile eneo msalaba ulipokuwa umechimbwa paliacha mwanya na mpasuko uliopelekea damu na maji vilitiririka mpaka ndani ya lile eneo lilipofichwa sanduku la agano. Hii ni kwa mujibu niliyosoma kwenye mitandao ya kijamii, wanasayansi wa Marekani waliofanya sayansi pale ya utafiti. Na ikasidikika kwamba hawaruhusiwi kutoa lile sanduku. Pia kwa maelezo ya yule mtu aliyeko kule ndani, waliopewa wale wanasayansi wa utafiti waliambiwa siku ile kabla ya kuja kubomolewa hekalu na Nebukadneza mfalme wa Babeli, Mungu alichukua malaika zake walifiche sanduku.
Liondolewe hekaluni lisiende Babeli. Badala ya kupelekwa mbali likafichwa eneo muhimu ambapo Masihi atakapokuja kusulubiwa, damu yake itaungana na sanduku la agano ili kupeleka maombi na kupitisha agano hili lipite liingie agano lingine. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Hiyo nafikiri ukigoogle utaipata kwenye mitandao. Lakini pia kuna ripoti iliyotoka hivi karibuni kama wiki mbili tatu ya sanduku la agano ambalo liko Ethiopia. Na intelijensia ya Marekani ya CIA imeconfirm kwamba iko Ethiopia. Hiyo ni namba 2. Na inalindwa. Mimi bahati nzuri niliwahi kufika hilo eneo. Nilienda pale mwaka 2020, mwaka 2001 nikiwa na mwenzangu mzee mmoja mchungaji kutoka Nairobi anaitwa Benjamin Ndambuki. Tulipata fursa kwenda kwenye hilo eneo. Ni mlima mkubwa ambao inasadikika Walawi wa zamani hizo walilitorosha sanduku, nao wakachukuliwa na malaika wakaambiwa twendeni Ethiopia. Wakajikuta wamepelekwa kwenye mlima mkubwa uliochimbwa ndani kwa ndani na sanduku likafichwa humo. Na wale watu mpaka leo katika ule mji wanazaliana, wako mle ndani, wanaishi mle ndani na hawaruhusiwi kutoka ndani ya hilo eneo kabisa. Na lile eneo limefungwa fence ya umbali wa hapa na kule kwenye ukuta wa mlango, na mnaongea nao mkiwa mbali, hawaruhusiwi kukaa karibu na ninyi. Wanaishi mle, wanakaa mle, hawaruhusiwi kutoka. Na kwa kuuliza wanasema ndio sanduku tunalo humo ndani. Sasa hiyo nayo ni ripoti ya pili, na mimi nimefika pale. Ripoti nyingine ya tatu nayo inanishangaza. Ni ripoti ya sanduku lingine limeonekana Marekani. Jamani, hii ya Marekani sasa nayo inanitisha. Amen. Alafu hilo sanduku nalo limetengenezwa hivyo, lakini limeanzia wapi likapelekwa likaliko Amerika? Sasa hatujui, mimi sijui, sijafuatilia sana. Lakini limepelekwa mahali panaitwa ni kijiji cha Donald Trump. Sio unaita Mar-a-Lago, kitu kama hicho. Sasa limepelekwa huko na Wayahudi wameenda wanalimbia, limefika kule, likatolewa, likafichwa. Wanasema wanataka kulipeleka Yerusalemu. Ila ashukuriwe Mungu, wakati wa Yesu amekuja. Sema amen, amen. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Mungu ni Mungu wa mipango. Sema Mungu ni Mungu wa mipango. Pamoja na kwamba Nebukadnezar alikuwa amekusudia atabomoa hekalu na atachukua vitu vya hekalu, na alichukua kweli vitu vyote vya hekalu, alibeba kila kitu, hakuacha hata kimoja, na akaangusha ile jengo chini. Ila sanduku hakulikuta. Hekalu la pili lilipojengwa lilikuwa halina sanduku. Haleluya. Na hiyo mimi naona yes, it was much better kulikuwa hakuna sanduku ili aje yeye mwenyewe. Amen. Watu wasiombe kwenye elekea sanduku, wamuone mwenyewe ametoka hekaluni kwake patakatifu pa patakatifu mbinguni, ametembea kwenye ardhi, anaenda kuponya wagonjwa barabarani, waliolala, walio vipofu, waliokuwa hawawezi kuishi, walio maiti awafufue. Alitoka mwenyewe hekaluni pake kule juu Yerusalemu ile. Amen. Lakini wanadamu hawakumjua. Sasa maombi yaliyokuwa yanapelekwa hekaluni yalikuwa yanapelekwa kibubububu, maana sanduku halipo humo, sanduku liko nje. Yule walikuwa wanaenda muomba kule patakatifu hawamuoni. Ndio maana nawaambia hamuoni haya yote. Haleluya. Kwamba saa hii mambo za ibada ya humu ndani, saa hii atakaye niamini mimi, hata kigusa upindo wa vazi lake ni kama ameshika sanduku la agano, nyumba yake lazima itaponywa, magonjwa yote yataondolewa, na hata vifungo vya kila aina vitaondolewa.
Sasa Wayahudi kwa sababu ya Torati walipata upofu. Sio upofu wa macho ya mwili, upofu wa roho. Na upofu wa roho ni mbaya kuliko upofu wa mwili. Upofu, anasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumtambua. Yaani yule sijui nisemeje, yule ambaye wanagharamia kujenga nyumba ya mawe yenye thamani, ameondoka kwenye mawe ya mikono, amekuja yeye mwenyewe physically, amelijenga hekalu lake mwenyewe, anatembea na hekalu lililo hai, anatembea akiwa hai, miguu kwa miguu, wakipanda milima na kushuka, wakiingia mpaka kwenye nyumba ya watu wasiostahili. Hawakumuona, hawakumjua. Hello. Sahihi, hata sahihi amelijenga hekalu. Anamwambia mwanamke Msamaria, wamwabuduo Mungu halisi sahihi hawatamwabudu tena katika mji huu, kwa sababu kuna jengo la hekalu. Siku zitakuja wamwabuduo halisi watamwabudu katika roho. So kwenye roho watamwabuduje wakati tumeambiwa hapa Yerusalemu ndio mahali pa ibada? Mungu amebadilisha kalenda. Sasa hivi kila mmoja anatakiwa amjue Mungu rohoni. Piga kelele, sema amen, amen. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo kinasema hivi kwenye sura ya 2 na sura ya 3 kwa makanisa 7 yaliyoko Asia. Anasema hivi, kila aliye na sikio ya kusikia asikie yale maneno Roho anaiambia kanisa. Yaani kanisa lazima liwe na roho linaloweza kuingia rohoni kanisa na kusikia maneno ya rohoni. Kanisa kama litaingia rohoni litatafuta kujenga jengo kama hili, wakiliita hili jengo ni patakatifu, hati sio takatifu hili. Tukiingia rohoni tutamsikia Mungu. Na leo watu hawawezi msikia Mungu, hawana masikio ya rohoni. Geukia jirani yako mwambie hivi, katika masikio ya kusikia rohoni unayo? Au unatafuta mtu mwenye masikio ya rohoni akasikia ndo akwambie Mungu alichosema? Nyanyua mkono juu namna hii, sema Bwana Yesu, nipe kusikia sauti yako. Roho analoongea kwa ajili ya kanisa. Amen. Kwenye makanisa 7, kila alipomaliza kumaliza kwa kanisa la Philadelphia, anapomaliza pale anasema kila aliyo na sikio la kusikia na asikie Roho analowaambia kanisa. Huwezi ukamsikia Mungu kwenye eneo wewe ukiwa si wa rohoni. Ndiyo maana Yesu alianza na topic, wamwabuduo Mungu watamwabudu katika roho na katika kweli. Na akaendelea kabisa, kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Na yoyote aliyezaliwa mara ya pili anazaliwa kwa roho na maji. Kwa hiyo ilimpasa kila mmoja aingie kwenye eneo la kiroho. Sahihi, ibada zote ziko rohoni. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kwenye nyakati hizi sasa za ibada ziko rohoni. Amen. Ndio mahali palipo bora zaidi katika historia tangu uumbaji wa mwanadamu. Ya, ukikosa kusikia kutoka rohoni, yani wewe uko kwenye ulimwengu wa machafuko kuliko mtu yoyote duniani. Mtu yoyote asiyekuwa na masikio ya rohoni akasikia sauti yake, anasema kondoo zangu waisikia sauti yangu, wala sauti za wageni hawawezi kusikiliza. Kama we ni mmoja wa kondoo, lazima akiongea utamsikia. Na katika kusikia, kwa sababu anasema hapa, wakakaa pamoja naye mlima wa Mzeituni, wakazungumza kando. Na mahali pengine alikuwa anasema nao wazi wazi. Anasema sisemi na ninyi kwa mifano, lakini kwa walio nje nitaongea nao kwa mifano na mafumbo, lakini ninyi naongea ninyi waziwazi. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu ibada za kuelekea mashariki Hazipo tena. Ibada za kunyengia, sijui tunyenyekee kuelekea wapi, tusimame mbele ya msalaba tuombe hapo, haipo tena. Sasa hii ibada zote ziko rohoni. Anayeabudu katika roho ndio mwana wa Mungu aliyezaliwa mara ya pili. Na mtu aina hiyo anaweza akaangalia maandiko akajua Mungu anaongea nini. Anaweza akafunga macho akasikia Baba anaongea nini. Anaweza akatembea akasikia anaongea naye. Anaweza akalala akasikia anaongea naye. Akiwa katika usingizi, hata ndoto zake anajua Baba anaongea. Sema amen. Sasa kwenye mambo haya ya mlima wa Mzeituni, siku za mwisho zimefika. Mungu anaongea sana sasa hivi, lakini wengi hawasikii. Katika jamaa za siku za mwisho, saa hii kama kuna wakati Mungu ameweka loudspeaker, sasa hivi anong'oni tena, haongei pole pole, anapaza sauti kwa kutumia ishara. Haleluya. Anatumia mambo ambayo kwa macho ya damu na nyama utaangalia na utajua kuna kitu kinatokea. Yaani Mungu amejifunua wazi. Kila kilichonenwa kwenye mlima huu wa Mizeituni saa hii ni wale waliotiwa mafuta ya mzeituni. Roho wa Mungu ameshuka juu yao. Maana siri hizi zinazungumziwa katika mlima wa Mzeituni. Ndio wale wenye mafuta tu watakaweza kusikia anaongea nini katika mlima wa Mzeituni. Mafumbo ya mambo na majira ya siku za mwisho yanayokwenda kuonekana kwa macho. Walio kwenye mlima wa Mzeituni, Biblia inasema walikuwa pamoja naye faragani. Huu ni wakati walio katika mlima wa Mzeituni wakae faragani, wamwambie Bwana, sasa tufunulie haya mambo yatakuwa lini na nini dalili. Ndipo atakapoanza kutoa moja baada ya lingine. Na kwa taarifa yako, sanduku la agano limeshawekwa wapi? Liko ndani yetu. Sema amen, amen. Alisema sitaagana nao kama agano lile la kwanza. Agano hili nitaandika ndani yao, nitaandika ndani yao, nitaandika ndani yao. Haandiki tena mbao zikawekwa kwenye sanduku. Anatuwekea sisi ndani ili tafasiri zitokee ndani, hazitatokea nje. Mungu atatoa tafsiri, wewe mwenyewe utasikia kutokea ndani, utakwenda kufundishwa na yeye kutokea ndani. Haleluya. Utafundishwa na yeye kutokea ndani, sio kutokea kwenye mlima wa Yerusalemu. Akaongea kupitia mtu mmoja peke yake, anasema, asema Bwana wa majeshi, sikilizeni wanangu, msiogope, mimi niko pamoja na ninyi. Haongei tena sahihi hivyo, anaongea na wewe ndani kwa ndani, anakuambia niko pamoja na wewe, nilikuahidi sitakuacha. Unamsikia kutoka humu ndani na kutokea humu ndani, unapiga kelele, unasema ninajua haujawahi kuniacha, hujawahi kunipungukia. Sema hey! Piga kelele, sema niko kwenye mlima wa Mzeituni. Ndugu zangu, usipokaa kwenye mlima wa Mzeituni pamoja na yeye faragani, utaelewa mambo yoyote. Utabaki kama Myahudi na kufuga ndevu na kushika Sabato. Mengine hutajua. Hutajua Sabato yako imetimizwa, hutajua. Hutajua kipindi chako cha kupumzika kimeshatimizwa, hutajua. Utabaki Jumamosi asubuhi, mchana, jioni unakula viporo vya jana. Maana hata kupika uruhusiwi. Japo siku hizi tumekuwa wazito, hata Sabato tukiishika ya Jumamosi tunatembea umbali usioruhusiwa na Sabato. Na huku tunajidanganya tumeshika Sabato. Wakati Sabato inatakiwa utembee umbali wa kurusha nini? Usivuke hapo. Na Sabato ya siku hizi watu wanaendesha magari, makosa, wanashika simu. Ni Sabato leo wakati yuko kwenye simu. Muulize jirani yako, Sabato yako iko wapi? Piga kelele, sema iko ndani. Sema nimepokea pumziko la Shabati. Shabati. Sio Sabati, Shabati. Nyanyua mkono juu namna hii, sema nimeliona pumziko la Kristo. Msamaha wa dhambi, uponyaji wa mwili, uzima wa milele. Umaskini umeondoka. Sintaonewa tena.
Nimepokea sio Jumamosi, bali Bwana wa Sabato anaishi ndani yangu, ameniamuru nibebe baraka sahihi, niondoke nazo, nitembee nazo. Watu watakao niangalia watasema leo ni Sabato, kwa nini we ni tajiri? Utawaambia aliyenitajirisha ameniambia nitembee na baraka zangu hata wakati huu wa sasa. Na watakuuliza ni nani huyo? Utawaambia Bwana wa Sabato. Haleluya. Ni siku za mwisho anazihutubia katika mlima wa Mzeituni. Na kwa sababu ni mlima wa Mzeituni, lazima ukae na yeye faragani na lazima uwe umejazwa roho wake. Ndio haya mafumbo ya siku za mwisho yataanza kufumbuliwa kwako. Itakuwa lini? Mnasikia eh? Halo? Tuambie mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Sasa sanduku la agano limoja linatembezwa Marekani kule Mar-a-Lago kwa Donald Trump. Limepelekwa kwa nyumba ya Donald Trump, limefanywa na maombi. Wakati sisi tuko hapa tumelibeba ndani. Hawatuoni tuko na yeye ndani yetu, wanawaza hilo. Na saa hii kwa taarifa, Wayahudi nao wazee wenzangu, wazee ndio hivyo, wanaanza maandalizi ya kujenga hekalu lingine ili watafute hilo sanduku. Sasa sijui watalipata lile la Ethiopia, sijui lililoko kule chini Goligota, sijui lililoko Mar-a-Lago kule Marekani kwa Donald Trump, sijui ni lipi. Yako matatu yanazunguka huku duniani, na mimi sijui ni lipi ambalo Mungu ameliangalia, lakini hawana habari. Anakuja mwenyewe tena kwa mara nyingine, atakanyaga huu udongo akiwa amevaa mwili ambao hauoni mauti tena wala hauoni huzuni, mwili ambao kifo hauwezi tena kuingia, mwili ambao hauwezi kuzuiliwa na ukuta, mwili ambao unaweza ukawa mahali popote wakati wowote. Piga kelele, sema amen. Hawana habari, anakuja Masihi atakayesimama tena kwenye mlima wa Mzeituni, na mlima huu utapasuka, na katika mlima huo ndipo atakapoangamiza nabii wa uongo na mpinga Kristo kwa pumzi ya kinywa chake. Utatoka pumzi kama moto ulao. Nabii wa uongo sahihi ameshajitengenezea jukwaa liko duniani, na anaonekana nabii wa uongo kwenye kazi, na mpinga Kristo sahihi yuko karibu ya kufunuliwa. Sahihi tuna mashaka, tunakiona kivuli chake, lakini hatujajua ndo huyu, inawezekana kivuli ni huyu, labda ni huyu. Tunahangaika kuangalia vivuli vinavyotembea leo, viko karibu kabisa kujifunua, lakini kabla havijafunuliwa kanisa lazima linyakuliwe, maana haliwezi kufunuliwa huyo asi. Kanisa lazima liondoke kwanza, ndipo yule asi atokee, dunia imsujudie na kumwabudu yeye, wakifikiri ndiye yeye Adonai. Kwa dakika hizi za mwisho, Wayahudi wameshaanza kumtangaza Donald Trump kama inawezekana ndo masihi wao. Cha ajabu ni hicho, Wayahudi wameshaweweseka, wameanza kumwangalia yule jamaa pale Marekani kana kwamba ndiye Masihi aliyekuja. Maana kwa dalili za kuona kwa macho anafanana fanana na mtu anayekuja kutengeneza amani ya Wayahudi. Ni mtu anayeonekana ananyosha mkono kuangamiza maadui wa Israeli. Ni mtu anaonekana anakuja anataka kusapoti ujenzi wa hekalu ufanyike haraka na Wayahudi wapate kumwabudu. Sasa anaanza kuwa na kakivuli, kanaanza kuashiria kwa Wayahudi, yawezekana tumempata Masihi, lakini ametokea nje Ametokea kwa mataifa. Yawezekana wanaanza kutafuta record, alizaliwa na nani, babu yake ni nani, na babu wa babu yake, huko alipotokea kuna damu ya Kiyahudi. Wanaanza kusema yes, ana damu ya Kiyahudi, ametokea kwenye kabila hili. Yawezekana wanaanza kutrace, hawajui kwamba huyo sio Masihi, huyo anatengeneza njia mpinga Kristo aingie kutawala dunia. Hawana habari, wanataka kumleta mtu ambaye ataingia kwenye lile hekalu la mwili watakalojenga tena Wayahudi, naye atakapokuja pale wafikiri huyo ndio Bwana wa amani, kumbe sio Bwana wa amani. Bwana wa amani anaitwa Emmanuel, au kwa jina lingine anaitwa Yeshua bin Hashem, ambaye jina hilo limepita majina yote. Anaitwa mfalme wa amani, anaitwa the Prince of Peace. Haleluya. Anakuja, na akija Masihi, anapokuja haji kama alivyokuja kipindi cha wakati wa mfalme Herode, haji namna hiyo. Sasa hivi akija, wafalme wa dunia wote wote, sio Herode tu na nani yule mwingine waliotembelewa na mamajusi, ni Herode. Waliulizwa, tuambie mfalme wa Wayahudi amezaliwa wapi? Herode naye anapiga mshangao, kwani kuna mwingine zaidi ya mimi? Anambia, wewe una habari, tumeiona nyota yake iko hapa, imetembea imejificha kwenye mawingu, hatujui mahali alipozaliwa. Tumetoka mashariki ya mbali, nasi tumekuja ili tumsujudie na tutoe sadaka zetu za dhahabu na manemane na uvumba. Herode akapata hofu, akatoa taarifa kwa kila mtu aliyoko ndani ya ufalme wake, tafuteni katika watu wote ndani ya hii palace, ni nani aliyepata mimba miaka miwili iliyopita akazaa mpaka leo? Ni nani katika Yerusalemu na katika Bethlehemu ambaye amezaa, na nani aliyebeba mimba katika kipindi hiki cha miaka miwili iliyopita? Na cha ajabu, na mambo ya Mungu, cha ajabu, wanawake wote kwa miaka miwili hawakubeba mimba. Miwili, Pastor Chale, 2 years wanawake wako kwenye ndoa, mimba hamna. Kumbe anaandaliwa mmoja tu, Bikira Maria, atakaye kwenda kubeba mimba peke yake. Wengine hakuna, walioko Bethlehem hakuna, walioko kwenye nyumba ya mfalme hakuna, wametafutwa humo ndani hamna. Mpaka Herode akawaambia mamajusi, sasa sikilizeni, tumefanya utafiti wa hali ya juu na maintelijensia wangu, hatujaona mwanamke aliyezaa, ila tuna wanawake waliozaa nje ya eneo hili. Wasema hapana, huyu anatakiwa azaliwe Bethlehem, huyu anatakiwa azaliwe wa kabila la Yuda. Sema wa aina hiyo kwa kabila la Yuda hamna hata mmoja. Wakamwambia hapana, sisi ni wataalamu, tumetoka mashariki ya mbali na nyota yake tunayo, na si ajabu wameichora na wamemuonyesha jinsi ilivyo. Lakini Herode akasema okay, inawezekana alizaliwa humu lakini ametoroshwa. Sasa tembeeni, mtamtafuta, mkimpata muje mniambie. Wakamwambia poa. Walipoondoka mamajusi, nyota ikaonekana. Herode akakosa taarifa, na mamajusi wakatokewa na malaika, wakaongozwa tena wakamwona mtoto, kisha wakaambiwa na malaika, ondokeni, msipite tena ile njia mliyojia, ondokeni haraka, maana Herode ana mpango wa kuwaua mtoto. Kilichotokea, Herode akakasirika, akafanya mauaji ya chinja chinja, watoto wengi wakaisha waliozaliwa miaka miwili iliyopita. Kama wewe si wa Yuda, ni wa Yuda, wa nani, wa kabila yote, njoo hapa, unamzaa, umemzaa lini? Mwezi wa 12 mwaka jana, chinja. Hakuna mtoto atakayebaki wa kiume hata mmoja. Wakaangamiza watoto, lakini hawakumjua Masihi. Na mimi nataka nikwambie, haji vile tena. Sasa hivi watoto hawatalia kama walivyolia wakati ule. Aliposema Biblia inasema nikasikia kilio kutoka Rama. Haitatokea kilio tena Rama, kitatokea kwa wale waliopigwa chapa 666. Lakini waliomwamini Yesu patatokea furaha katika ile nchi, patatokea furaha duniani. Pale anapokwenda kanyaga tena mlima wa Mzeituni, anamuua yule asi, anamuua yule mpinga Kristo, anamuua na yule nabii wa uongo. Na nabii wa uongo yuko duniani, na nabii yule ameshajitangaza kwa miaka mingi zaidi ya 1600. Zaidi ya 1000 na mia ngapi anajitangaza kwamba yeye ndio nabii mkuu aliyekuwa wa mwisho.
Ngoja mje mumuone akati anakanyaga mlima wa Mzeituni. Wao wanamuita Madi. Atakayekuja wa mwisho, atakayetawala, atawawa kwa pumzi. Yaani mimi natamani hiyo kasheshe muione. Wakati mfalme wa wafalme anapokuja, haji tena kama alivyokuja mwanzo, anakuja na mwaliko. Biblia inasema anakuja na mwaliko wa malaika na parapanda na sauti. Anakuja na wakishuka kutoka mbinguni, na kila jicho litamwona. Anapokuja hiyo mara ya pili, kila jicho litamwona. Akati anakuja kunyakua kanisa, sio kila jicho litamwona, maana atabaki pale juu, hata kanyaga ardhi. Kanisa ndio litakwenda kumlaki pale mawinguni. Lakini anapokuja second time akanyage udongo huu, anakuja na mbingu ikimsindikiza na watakatifu tuliokuwa tumenyakuliwa na wale wa zamani waliofufuliwa na kina Abrahamu na kina Yakobo. Tutashuka chini hapa tuione hiyo kasheshe ya Armagedoni atakapokanyaga mlima huu. Hey! Nyie hamuoni raha. Mimi naingojea hiyo siku ya kasheshe. Hawa jamaa hawajui anakuja, na sio mbali. Is very close. Yuko karibu kuliko unavyofikiria. Inawezekana umeanza ujenzi wa nyumba, si ajabu utamaliza, utasikia parapanda inalia, utaona heri amekuja. Maana haya matofali ya nini haya? Kule juu yako yaliyotengenezwa ya dhahabu safi barabara, na kuta zake ni za madini ya thamani. Hey, hey. Tunahangaika na matofali haya ya kuchoma hapa, yanachomewa mianzini huku, tunateswa na mafundi vibaya sana. Yeye mwenyewe anasema ngoja niende kwanza nikawaandalie makao. Haleluya. Janje, dhahabu barabara. Hapa tunahangaika Geita, Katoro, tunakimbizana na kagramu kamoja, ukakipata iko unakwenda kukimbia haraka kumpelekea mke wako, tukiombee tupate hela tujenge nyumba. Kagramu kule. Ndio maana Biblia inasema kule hakuna wezi wanaingia, kule ni watakatifu peke yake. Maana utakapopita kule utashangazwa tu, unaliangalia jiwe la safaya, kumbe mimi ndio nimekaa ndani ya safaya, ninang'aa mle ndani. Haleluya! Kwa utukufu mkubwa. Hamjui ya kwamba ninyi ni mawe mlio hai, yaliyo hai. Haleluya. Shauri yako wewe, kama utakaa kama Kristo, shauri yako. Mimi ni kama ruby. Wow, kama almasi. Nyie hamjaona, hamjakaa katika ile starehe. Mimi nimeshaanza kuifeel. Yaani kama mtu anasema katika wakati Legona, wakati unaenda tunakutuma upeleke uende na kijana wetu kwa mchumba. Chale, unajua sana hizo kazi, Pastor Chale, Bishop Chale. Tunaenda kwa Janje, ana binti anaitwa Miriam. Na kijana wangu anataka kumwoa Miriam. Si ndio eh? Tunaenda kama kakundi ka watu wazima. Ka kijana ketu tumekavalisha kasuti, lakini kama ifichwa fichwa nyuma ya wazee. Wazee wanaongea, wazee bwana, sisi tumekuja, samahani. Tumeona kuna moshi. Sasa tunafikiria sisi jiko kwetu kule halina moto. Sasa tumeona kuna moto upande huu na moshi wake tafadhali mtusaidie tupate huo moto. Saa hii kuna moshi tumeshaufeel kwamba anakuja karibuni, tayari tunaweza tukamwona kwa macho akija na mawingu na malaika na watakatifu pamoja na mwaliko wa farasi na mpanda farasi waliokuja kumchukua Elia siku moja, na sisi tutakutana na hao. Piga kelele, sema amen. Kuna kaharufu tunaona Mar-a-Lago kule, Mar-a-Lago wamesema sanduku la agano likachukuliwa kutoka wapi? Likapelekwa Mar-a-Lago pale mahali Donald Trump nyumbani kwake huko, likawekwa, wakafanya nini sijui, wakamaliza wakaliondoa Mar-a-Lago. Wanataka kulifanya nini lile sanduku mimi sijui. Sisi tunaangalia tunasema hapa wanacheza kamari hawa, hawajaelewa ya kwamba mwenye sanduku alishakuja duniani, akavaa mwili, akatembea duniani, akaondoka, akatengeneza hekalu lingine, alafu akatufanya Sisi ambao sasa ni wale waliomwabudu katika roho, akakaa ndani yetu, anatembea na sisi saa hizi. Tukikuwekea mkono unafunguliwa, tukikwambia maneno yaliyokuwa ya kwako, baraka zako zinakufuata. Kumbe anaishi ndani yetu sahihi katika roho. Hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na ya kwamba Mungu anakaa ndani yenu? Haleluya. Basi mtu yeyote atakayeliharibu hekalu hili ataharibiwa. Mtu atakaye kujaribu kukugusa ataharibiwa. Anayetaka kukuloga atakufa kabla. Anayetaka kukufanyia hila ataharibiwa. Maana wewe ni nyumba ya Mungu na makazi ya Mungu, ni mali ya Mungu, ni mtakatifu anaishi ndani yako wa Israeli, anaitwa Elohim Adonai, anakaa ndani yako. Woo! Nazungumza habari ya mlima wa Mzeituni. Geukia jirani yako mwambie tuko kwenye mzeituni saa hizi. Haleluya. Kama hujui nyumba ya Abrahamu tumefunikwa na mti wa mzeituni. Tuko katikati ya mlima na katikati ya miti ya mzeituni. Baraka za mzeituni zinamwagika, tunafunuliwa siri za rohoni. Wengine hawazijui hizo siri, sisi tunazipokea waziwazi, tunazisikia wenyewe, tunafunuliwa wenyewe. Anasema mzee Sulemani, anasema hivi katika Mithali sura ya kwanza, kuzijua siri na maneno ya mafumbo na mithali na vitendawili ambavyo wa dunia hii hawajui hata mmoja. Sisi tunazipata zile. Yani unasikia tu ndani ya moyo wako pap, kurasa imefunguliwa, unaanza kuyaona mambo ambayo wengine hawayaoni wala hawajawahi kuyasikia. Ukisoma kwenye Mithali moja pale anasema baada ya hapo ndio kumcha Bwana kunatokea, maana mafumbo yakifumbuliwa ndipo kumcha kunatokea, na kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Ndipo tunapata ufahamu na akili ya kujua tuko wapi na tunatokea wapi na tunaenda wapi. Kanisa lilitokea wapi, kanisa liko wapi leo na kanisa linaenda wapi. Tumeshaelewa kwamba tuko kwenye majira gani. Wayahudi mwezi huu wa 4 wanataka kutengeneza tena kitu kingine kizito cha kuweza kusababisha unabii mwingine. Wanataka kwenda kuchinja yule mnyama wa sadaka ya kuteketezwa, yule ng'ombe mwekundu, tarehe 12 Pasaka. Wow. Wanataka kufanya nini hawa? Wanataka kuchukua majivu ya yule ndama. Wako ng'ombe watatu wa rangi nyekundu ya damu ya mzee, wako tayari kwenda kuandaliwa kwa ajili ya kuchinjwa. Madhabahu ya kuwachinjia tayari imeshatengenezwa, tayari maandalizi ya makuhani watakaoongoza ile shughuli ya uchinjaji wamekwisha andaliwa, tayari Walawi watakaotakiwa kuongoza shughuli za ujenzi na kusimamia mpaka hekalu limalizike tayari wameshaandaliwa. Kila kitu kwa ajili ya hekalu vimeshaandaliwa vyote. Wachinje, wateketeze yule mnyama, wachukue majivu. Sasa cha kushangaza, wanaenda kumwaga haya majivu mahali pa kujenga hekalu. Na mahali pa kujenga hekalu ni wapi? Nikiangalia ni wapi, jicho langu linasema mambo yanaharibika. Mambo, maana hawawezi kwenda kumwaga majivu Kisongo. Hawawezi peleka majivu yale New York. Wanaangalia pale Mungu alipomwambia Daudi, mahali hapa ndipo utakaponijengea nyumba yangu, nami nitakwenda kusikia maombi na dua za watu Israeli watakazoniomba kutokea mahali hapa. Daudi wakati huo anapangalia hapo mahali, anamuona lijamaa limesimama, lina upanga, amekaa juu ya jiwe jeupe. Jiwe jeupe, lijamaa limeshachinja watu 70,000 hapo mjini Yerusalemu. Kashaua, ni malaika mmoja kaua watu 70,000, kwa sababu Daudi amehesabu tu binadamu, akisema ni watu wake, taifa langu hili, ngoja nipate kujua hesabu ya watu walioko katika nchi yangu. Akafanya kosa, Mungu akamwambia umehesabu hao watu ni wa kwako? Hao watu sio mali yako, ni mali yangu mimi. Wewe unawahesabu kama nani? Daudi akasema sasa nilikuwa tu najaribu kutaka kujua. Akamwambia hamna. Chagua ghadhabu, hasira ya Mungu ifanye nini? Njaa, upanga au tauni. Daudi akaona, Mungu wangu, watakufa watu ambao hawajakosea, mimi ndio nimekosea, mimi ndio nimehesabu. Akamwambia Mungu, nipige mimi, sio hao watu. Lakini sasa kuna mafuta Daudi amepakwa, haizi kupigwa na Mungu. Itabidi wengine waingie, itabidi wengine wafe. Wakafa watu 70,000. Waliokufa watu 70, yule malaika akaja akasimama juu ya hilo jiwe, akakaa hapo juu hivi. Daudi alipokuwa amejificha akamwona yule pale, yule mwenye upanga, akaogopa, akajua naye ameisha. Ndio akaambiwa, sasa tutachukua ile eneo, tutajenga hekalu na mahali hapo patakuwa patakatifu.
Ndio sanduku la agano linakaa pale. Na Daudi alipomwona yule malaika akaona mbingu imefunguka juu ya yule malaika na mlango wa mbinguni uko wazi, akatambua pale pale ndipo mahali ambapo mlango wa Mungu ulio wazi ulipo. Wow. Ndio akamwambia mwanaye Sulemani, utachukua sasa ile eneo utajenga. Na Daudi akachukua kila fedha na dhahabu na kila kitu alichonacho akampa mwanaye Sulemani ajenge. Pale mahali yule malaika aliposimama ndipo mahali sanduku liliwekwa patakatifu pa patakatifu. Kumbe kwenye ile eneo mlango uliokuwa mbinguni, Yesu akaja akasema mimi ndio huo mlango. Haleluya. Akasema huo mlango sasa ndio huu, hakuna atakayeingia eneo lingine, anayepitia uchochoro mwingine hao ni wevi na wanyang'anyi. Anayepitia hapa ndiye anaweza kumfikia Baba. Yule atakayepita kwa huu mlango atamwona Baba. Sema amen, amen. Akajitangaza, mimi ndio mlango, mimi ndio njia. Ile njia Walawi walikuwa wanapitia na makuhani kwenda patakatifu. Kwenda patakatifu kulikuwa na mlango mmoja kwa kule. Haleluya. Lile hema lilikuwa na mlango mmoja uko pale. Ule mlango ulioko pale unaitwa mlango wa mashariki. Lile hema lazima liangalie upande wa mashariki na mlango wake uangalie mashariki. Kuhani akija kule mbele ana madhabahu ya kuchinjia Pasaka, na kule mbele ana mahali pa kubatizia watu. Wanaingia kwenye maji, wakishatoka wanakuja na ile damu, wanafika mlangoni. Hapa kuna malaika watatu au Walawi watatu au ambao wanaitwa mashemashi watatu wameshika upanga. Uingii hapa mpaka tujue kuna damu kwenye maisha yako. Ndio, nina bakuli la damu, nimeshachinja sadaka kule. Okay, una maji kwenye mwili wako? Ndio, nina maji. Anakaguliwa, maji yameingia kwenye nywele, maji yameingia kwenye uso, maji yameingia huku, yametembea mpaka kwenye nyayo. Sasa mnafaa. Wanaingia wale watatu, wale Walawi watatu wakiongozwa na kuhani, wanaingia taratibu, wanafika kwenye hema la kwanza. Upande wa kulia kuna meza mkate wa onyesho, wanaenda kula sakramenti pale. Wakimaliza kula sakramenti wanatoka, wanaenda kwenye meza ya maombi au ya ubani, wanaenda wanachoma pale, wanasema maneno ya kusema, nitakase mimi, nisaidie mimi, nisije nikafika patakatifu isivyostahili, naomba rehema, naomba msamaha. Anamaliza pale, anaenda kwenye mlango pale, mahali pa kupitia pa mwisho pa kuingia patakatifu pa patakatifu, kuna meza ya kinara cha taa saba, kile kilichoko pale. Anakwenda pale, kile kinara kinatoa mwanga na kuna mafuta ya chupa yako pale ya kile kinara. Yule kuhani anapiga magoti pale, wale Walawi wawili watatu wanachukua kile chupa, wanamiminia huyu baba, huyu alichaguliwa kuwa kuhani, wanamiminia mafuta, anamwambia mzee, hebu nenda, nenda sasa, wewe nenda, sisi tukufunge kamba ya miguu uende, ukifika huko utakuja utuambie Mungu amesikia maombi yetu na amejibu maombi yetu. Angalia, angalia sana, usije ukaingia huko vibaya, maana hautarudi. Wanamfunga kamba ya miguu, anapasua pazia la kwanza linaitwa mbingu ya kwanza, anapasua pazia la pili linaitwa mbingu ya pili, anapasua mbingu ya tatu, ndiye anatokezea patakatifu pa patakatifu, mali kuna hilo sanduku la agano na kerubi upande huu na kerubi upande huu. Akiingia mle ndani kuna giza kubwa, na yale mafuta yaliyomiminiwa yanasababisha nuru inatokea ndani yake, mwanga mkubwa unaona. Sasa anachokiona, anakiona kiti cha enzi, anamuona baba amekaa, ameona mwana kule, anasema tafadhali, Israeli wamekosea, Israeli hawana chakula, Israeli wako vitani, Israeli wana magonjwa, tunaomba rehema. Anaenda kunyunyuzia kile kiti cha rehema ile damu pale, anasema tunaomba msamaha. Sasa hiyo njia ya kupendea hapo, ndio Yesu akasema mimi ndio njia ya kwenda kwenye mkate onyesho, kwenye sakramenti. Mimi ndio lazima munione pale. Haleluya. Mimi ndio niko pale ninayejibu maombi yenu. Atakayeomba lolote kwa jina langu atapokea. Mimi ndio yule ambaye yuko pale wa roho saba za Mungu. Yoyote atakayekuja hapa nitakwenda kuachilia roho yangu ndani yake, na yale mafuta yatakayokuwa ndani yake hatakuwa na haja ya mtu kumfundisha kitu, bali yale mafuta yatamfundisha. Roho wangu aliyeka ndani yenu atawaongoza, atawaingiza katika kweli. Na wakishaingia kwenye hilo eneo, ukishatiwa yale mafuta, lile pazia linalozuia wengine, wewe ile pazia unalipita la kwanza, unalipita pazia la kiroho la pili, unapita pazia la wanadamu, unapita pazia la mapepo linalozuia anga hili, unapita kwenye pazia la tatu la malaika wa kawaida, alafu unaingia kwa patakatifu, mahali penye kiti cha enzi, unaanza kusikia, mwanangu karibu. Sasa sio kwenda kuongea tu kama mtu anaogopa utakufa, maana sasa katika Kristo hatufi tena. Sema amen, amen. Haya mambo mengine ni raha tu tukiyasema, lakini muda nao unatukimbia. Mzee Matias, muda unakimbia. Haleluya.
Wangapi wanabarikiwa? Wacha wakimbizane kule Mar-a-Lago na masanduku yao. Wacha wakimbizane na kule Ethiopia na sanduku lao. Wacha wakimbizane na hawa Masia yei na sanduku lao. Na hao sijui nani. Mimi nachojua Masia alishakuja. Naye amefanya agano jipya. Silo kama agano walilofanya na baba zao. Agano lile waliponiacha nikawacha. Agano hili sitawaacha, wala dhambi zao sitawakumbuka tena. Maana nitalifanya agano langu hili kuwa imara. Haleluya. Na nitajenga hekalu lingine, na juu ya mwamba huu nitalisimamisha hekalu, nitalijenga, na ile hekalu nitakalolijenga milango ya kuzimu haitalishinda. Wonderful. Haleluya. Ase nina raha sana. Nyie hamjui tu nina raha sana. Hii raha nilionayo si kwa sababu nyingine, nina raha kwa sababu nakwambia habari hizi nzuri. Tuko kwenye mzeituni sahihi, na nafikiri wiki hii ni wiki ya maombi ya mzeituni. Nataka tutakaa kwenye wiki ya maombi ya mzeituni, na Pastor Charles tutakuwa pamoja na yeye kwenye maombi ya mlima wa mzeituni. Tutapiga magoti, tutamwambia Baba, tunataka tuambiwe, tunataka tukusikie, tunataka tukuelewe, tunataka utuambie mambo ambayo wengine hawayasikii. Tufunulie sisi, tuonyeshe sisi, tuongoze sisi, tupelekee mahali ambapo siri zako zimefichwa, sanduku lako lifunuliwe, tuzione siri. Tunayaita maombi ya mlima wa mzeituni, mahali ambapo tutakaa faragani. From tomorrow, Monday and Tuesday, Jumatatu na Jumanne, Alhamisi na Ijumaa. Sema amen, amen. Wale watakao kuwepo sema amen. Na wale watakao tufuatilia kwenye mitandao, twende pamoja na wewe. Ukiweza kufanya maombi ya kufunga, weka maombi ya Alhamisi na siku ya Ijumaa. Kesho hamna shida na kesho kutwa hamna shida. Lakini Alhamisi ingia kwenye maombi ya kufunga, maana na Ijumaa siku ya kufunga. Nataka twende tumalize maombi haya na kila mmoja aone pazia limefunguka. Aone mlango wa kwanza wa lile hema la kukutania. Wale mashemashi pale wameruhusu uingie patakatifu. Sema amen. Ndugu zangu, tusiwe watu wasiosikia na kuona na kuelewa. Amen. Tuwe waonaji na wasikiaji. Sema amen, amen. Ili tujue tulipotoka, tulipo na tunapokwenda. Nataka kwenye hii wiki hii. Amen. Hii ni wiki tunaita ni wiki ya mlima wa Mzeituni. Bwana asifiwe. Haleluya. Hii ni wiki ya mlima wa Mzeituni. Ni wakati wa kufunuliwa mambo yatakayotokea. Tusikie akiongea na sisi, tusikie anasema nini. Tuwe na uwezo wa kumwelewa, tuwe na uwezo wa kumsikia na kumwelewa, tuwe na uwezo wa kufumbua mafumbo, tuwe na uwezo wa kuweza kutoa mambo ya sirini tukawaambia wengine mambo yajayo, tuwe na uwezo wa kuyaona yasiyoonekana na wanahekima wa wanadamu wasiomjua Yesu, tuweze kuyajua. Jiweke tayari, jiweke wakfu. Ni wiki ya kujiweka wakfu kwa ajili ya Bwana. Nataka tuweze kufikia mahali ukilala usiku uone tu umenyakuliwa. Niko wapi? Alafu unasikia mtu anakugonga tu kwa nyuma, usiogope, ni mimi niko pamoja nawe. Ukiangalia hivi unaiona sura, unataka kuanguka, unaambia usiogope. Anakunyanyua tu, anakuambia nimekuja ili nikuonyeshe mambo yapasayo kutokea. Sio unaota mandoto uko kwenye kaburi la mtu, unaambiwa na wewe sasa tunakumalizia hapa. Unaamka hapo jasho linakutoka, unahema, unaanza katika jina la Yesu, nakataa kufa. Haya maisha hatutaki tena. Piga kelele sema amen. Piga makelele sema mzaituni. Nataka kila mmoja wa nyumba ya Abrahamu na wanaonisikia kwenye media wote wa nyumba ya Abrahamu, maana na wanafunzi kwenye nyumba ya Abrahamu wengi, maelfu kwa maelfu wako hapo. Waingie na mimi katika hii wiki. Haleluya. Sema amen, amen. Ni wiki ya faragani. Ni wiki ya mimi na Bwana. Haleluya. Mupo? Mbona mnanitolea macho yako kuniangalia kama? Mwambie mwenzako ni wiki ya faragani. Mimi na Bwana tusemezane, anipe vipawa vya kumsikia na kumwelewa na kuyafumbua mafumbo na mambo ya siri wasiojua wengine.
Sasa nataka nikwambie, utakapoanza na mimi haya maombi ya hii wiki, amen, Friday usikose na Tuesday. Ukiweza funga kabisa masaa 24, ukishindwa funga hata masaa 12 12. Amen. Haleluya. Sema amen. Na kama utaweza, njoo na chupa yako ya olive oil. Tafuta popote, njoo nayo. Si mzaituni? Si ni mlima wa mzeituni? Njoo na chupa yako ya mafuta, kama yule mwanamke aliyekuwa anasema mimi ni mke wa nabii na nabii amekufa naye ameniachia mtoto, lakini hajaniachia mtoto tu, ameniachia na madeni, na yale madeni hayalipiki, na yule anayemdai amekuja anataka kuchukua watoto wangu, nisaidie mtumishi wa Bwana. Akamwambia, ni una nini nyumbani? Anasema na chupa ya mafuta. Una chupa eh? Nenda kazime vyombo vitupu kwa majirani, taka kila kitu kilicho kwa jirani kitupu kichukue, nenda navyo nyumbani kwako, jifungie ndani, mimina mafuta hayo. Na mimi nataka utaenda mimina mafuta katika ulimwengu wa roho. Watoto wako watafunguliwa ufahamu, ndoa zetu zitafunguliwa kwenye maeneo yake ya kiroho. Kila kilichofungwa kwenye eneo letu la kifahamu litafunguliwa. Mafuta yanamiminwa kichwani, hayaruhusiwi mbinguni, yanamiminwa hapa Bwana, ili akili ifunguke. Sema amen. Kwa hiyo ukiweza njoo na mafuta yako. Amen. Mnanisikia? Stripu hii siji na chupa yangu nikupe, njoo na ya kwako. Huu ni mlima wa mzeituni, njoo na mzeituni wako. Msije na mafuta ya nazi wala vaseline. Kimbizana huko mjini, tafuta mzeituni, yapo huko mjini. Sawa eh? Tunaongea na wakati huo huo tuko katika ulimwengu wa roho na tunaonyesha viliko katika mwili kwamba tupo katika eneo hili, mafuta ninayo. Je, kuna nini nitafunuliwa? Utamwambia Mungu, mlango wa nyumba yangu hautaingia magonjwa, watoto wangu hawatakuwa mkia, ndoa yangu haitapita kwenye vita wala migogoro, afya yangu haitashikwa na magonjwa ya sukari, presha, kansa, aina yoyote ya maradhi ya kichawi, aina yoyote, kwa sababu katika mlima huu kuna mafuta uliyoyaachilia, nami naenda kuingia kwenye mafuta hayo. Kwa hiyo fanya hivyo utakavyoweza, njoo tuombe, alafu tutakwambia kitu ya kufanya na yale mafuta on Friday. Unakuja nayo Ijumaa. Amen. Haleluya. Wana wa Mungu mpo na mimi? Haleluya. Mkumbuke hiyo wiki hiyo ya hiyo Ijumaa ni wiki ambapo Yesu akiwa na wanafunzi wake. Ijumaa inayofuata huko hiyo ingine ni wiki tena Yesu anaenda mlima wa Getsemane, anaenda kwenye mlima wa Mzeituni. Tunaelewana eh? Haleluya. Pale Getsemane kwa tafsiri nyingine ni mlima wa rehema. Ni mahali pana majibu ya rehema za Mungu. Rehema ni makosa yanayosamehewa bila masharti. Amen. Mungu anaachilia makosa ya familia yako, watoto wako. Akati anaenda pale anayachukua makosa yako, anayabeba, jasho linamtoka kwenye mlima huo huo wa Getsemane ambao ni mlima wa Mzeituni. Amen. Anadondosha jasho usoni ili mimi nisijiondoshe tena jasho la njaa. Mwambie mwenzako jasho la njaa ni baya sana. Ni kufanya kazi sana na upati matokeo. Hiyo hatuhitaji tena. Utafanya kazi ndogo matokeo. Kazi ndogo matokeo. Piga kelele, sema matokeo. Ni kipindi sasa cha mwisho kabla hajaenda mlimani, yuko pale. Haleluya. Anamaliza na wanafunzi wake baada ya kula meza ya Bwana. Baada ya hapo ameshafufuka, anarudi tena Getsemane, mlima wa Mzeituni, kwa mara ya mwisho, ili awaambie wanafunzi wake, msiogope, ninaenda na nitarudi. Anarudi pale pale. Na ukienda Israeli, lile eneo alilopaa limetengenezwa kabisa, utaliona liko pale alipokanyaga kabla hajaenda. Na ukienda pale unaangalia hivi, alipita hapa, alienda.
Alafu malaika wanarudi wanawaambia, nyinyi wa Galilaya, mbona mnamwangalia akienda? Atarudi hivyo hivyo mnavyomuona atarudi. Na akirudi mara hiyo nyingine naye sema ya mwisho ile anarudi kutawala dunia miaka 1000. Atakanyaga pale pale. Alafu ule mlima unapasuka. Na majeshi ya mpinga Kristo yatakayokuwa yamekuja kupigana na Israeli, mamilioni kwa mamilioni, wenye jazba wamesharibiwa fahamu zao, akili zao zimejazwa uovu wa kusema Israeli iangamizwe, ndipo watakapowawa kwa kushuka kwa uwepo wake tu. Mlima utapasuka, utatoa tetemeko kubwa kuliko ile la juzi lililotokea Myanmar. Milioni ile tetemeko la juzi. Wangapi wameliona tetemeko? Hamjaliona tetemeko la ardhi Myanmar, Hong Kong, China? Limeua maelfu ya watu. Nimeangalia magorofa yanavyo, nikasema sija kama Masia anaanza kutembea kule. Unajua siku ile Yesu alipofufuka tetemeko lilipiga moja la hatari. Ilo tetemeko ninalihisi ndio lilipasua miamba mingi ikaleta dhahabu huko. Maana sasa Yesu akifuka haui tena, Tanzania ikapanda juu. Ndio Tanzania ndio maana tuna raha, dhahabu ikapanda. Tetemeko linapiga juu ya nchi, pesa inapanda. Ile ni Yesu anafufuka. Acha haya matetemeko yanaua watu huko China. Na nataka atakapokanyaga hii sasa, mpinga Kristo na nabii wa uongo akimalizika, sisi sasa tunatawala pamoja naye. Raha kama nini hiyo? Hebu simameni jamani, watu wangu. Na wabariki, nimebarikiwa kukaa na nyinyi. Simameni, nataka nimfurahi. Hebu nyanyua mkono mmoja juu, sema Bwana Yesu, natamani nikae na wewe. Nikae na wewe katika eneo la kukusikia na kukuelewa, na nikujue kwa urahisi, na nikufahamu kwa karibu bila kupepesa macho. Nikuone kwa macho yangu, na kwa masikio yangu nikusikie, na kwa mikono yangu nikushike. Nitembee pamoja na wewe. Asante Masia. Naomba usiniache na nyumba yangu kwenye majira haya mazuri ya kujifunua na nguvu na uweza, ili kumiliki na kutawala. Kwa jina la Yesu, amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Binti yule pale njoo. Yule mtoto kule nyuma kuja hapa mbele. Nikuwekee mkono. Mama yule pale njoo, nikuwekee mkono. Njoo nikuombee. Simama tu hapo mbele. Hebu funga tu macho. Sijui majaribu yenu, sijui vita vyenu, sijui mnapitia wapi. Lakini hakuna adui atakayesimama mbele yenu wa aina yoyote katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa mwili. Na kila maneno yaliyotamkwa kinyume na nyie, maadui yaliyofungua vinywa, maneno yale nayarudisha kwao. Hakuna mabaya yatakayowapata. Hakuna uchawi, hakuna nguvu za giza zitakazoweza kukaribia maisha yenu. Thank you Father. Nafuta mabaya walioyaweka katika nyumba yako, hawatakuweza tena. Na nazifungulia njia za maisha ziambatane na wewe, maisha yenye uchumi mzuri. Na kufungua, utaonewa. Vita havitakuwa tena juu yako. Majaribu aina zote za kuonewa, hutaonewa tena. Ninaweka mpaka kati yako na maadui zako. Hakuna atakayekuweza. Uingiapo kulala na uamkapo, hakuna ndoto, hakuna uchawi, hakuna nguvu za giza.
Na hata wote katika nyumba ya wazazi wako hawataonewa. Roho wa Mungu, asante kwa ajili ya kanisa. Nyanyua mkono mmoja juu. Na bariki wiki hii katika watu hawa. Wakabarikiwe katika kazi za mikono, wakabarikiwe katika biashara, wakabarikiwe katika huduma zao, wakabarikiwe katika familia zao, wakabarikiwe kila wanachokitamani kukishika. Mikono yao ikamiliki kila wanachokitamani. Ndani yao wakafanye mambo makubwa na kazi zao zikapate kuwa na matokeo mazuri. Na ruhusu vipawa katika watoto wao, katika elimu, katika jina la Yesu Kristo. Ulinzi ukawazunguke watoto wao, wakashikwe katika mikono mitakatifu, wakahudumiwe pamoja na malaika watakatifu, wakawafanye watoto hawa kuwa baraka ndani ya maeneo walioko shuleni wanaolala, kwa jina la Yesu Kristo. Uungu wa Mungu kae na wale watoto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza baraka za Abraham, Isaka na Yakobo in Jesus name. Amen. Tumpe Yesu makofi. Turudi tukakae. Asante. Mungu awabariki. Amen. Karibu katibu kwa ajili ya matangazo. Mimi nimemaliza. Jamani, nimebarikiwa.